Unazifahamu tofauti za akili ya mwanaume pamoja na akili ya mwanamke katika maamuzi na katika kuhimili changamoto mbalimbali za kimaisha? Aya, unaweza ukasubscribe kwa kitendo tu cha kiungwana ili uwe mwanafamilia kuendelea kujifunza kupitia chaneli hii Lupimo TV. Health Life to You. Sasa nakuletea zifuatazo ni baadhi ya tofauti kati ya akili ya mwanaume pamoja na akili ya mwanamke, tofauti ambazo kuzijua kwake yeye mwanamke pamoja na kuzijua kwake yeye mwanaume au wewe kuzifahamu kunaweza kujalia mafungamano, kuwa na migongano mara kwa mara na tofauti baina yetu kupungua, hususani kwa wanandoa. Namba 1 ni lugha. Ni rahisi sana kwa mwanamke kujifunza lugha mpya kinyume na mwanaume, kwani ni vigumu kwake kujifunza lugha mpya. Kutokana na hivyo, mtoto wa kike kipindi cha utoto huwa ni mwelevu kuliko mtoto wa kiume. Lakini pia kujishughulisha na jambo zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Mwanamke ana uwezo wa kutizama TV, wakati huo huo ana uwezo wa kuzungumza na mtu au kuzungumza na simu, au akawa anafanya moja ya kazi za nyumbani au kufanya kitu kingine. Kwa hiyo ana uwezo wa kumiliki au kuwa multipurpose katika kazi, katika shughuli. Hii ni kinyume na mwanaume, kwani yeye ubongo wake umepewa uwezo wa kufuatilia kitu kimoja tu. Lakini pia hawezi kutazama TV wakati huo huo akawa anazungumza katika simu. Utamuona anapunguza sauti ya redio au TV wakati anapozungumza au anapoendesha gari, utamuona amepunguza speed. Lakini pia anataka kufocus katika jambo moja, aliweke sawa, ndipo aendelee na mambo mengine. Na namba 3 pia umahiri wa utatuzi na kutoa ufafanuzi. Akili ya mwanaume ina uwezo mkubwa sana na umahiri wa kutoa ufafanuzi au utatuzi wa tatizo pindi atakapoletewa ramani au kupatwa na tatizo au kutakwa utatuzi juu ya tatizo fulani, utamuona ni mwepesi wa kufanya au kufahamu na kutoa ufafanuzi na utatuzi wa tatizo hilo haraka. Kinyume na mwanamke, utamuona ni mzito kiasi wa kukifahamu kile kilichopo katika ramani, na kwa haraka haraka huenda kwake ikawa ni kiasi cha mistari tu. Vivyo hivyo upande wa matatizo mbalimbali yanayomkabili yeye mwanamke. Namba 4, uendeshaji gari. Mwanaume ana uwezo wa kuendesha gari kwa kasi, na pindi anapokutana na kizuizi chochote au tatizo lolote barabarani, ana uwezo wa kufikiri haraka na kukipita kizuizi hicho salama. Ama upande wa mwanamke, pindi akiwa katika mwendo wa kasi na akakutwa na kizuizi chochote au tatizo lolote, humchukua muda katika kufikiri na kutoa utatuzi wa jinsi namna ambavyo atakikwepa kizuizi hicho. Namba 5, utatuzi wa matatizo. Mwanaume pindi anapokumbwa na matatizo, akili yake moja kwa moja huyatenga matatizo hayo katika mafungu na kutoa utatuzi wa tatizo moja moja. Kinyume na akili ya mwanamke, mara nyingi huwa haina uwezo huo. Utakuta anarejea kwa watu wengine wampatie msaada dhidi ya tatizo hilo. Umejifunza kitu? Basi unaweza ukasubscribe hapo ili tuendelee kujifunza zaidi. Health Life to You.